Acha, tukiacha tunashindwa. Lakini jambo hilo hilo la namna hiyo hiyo, wako watu walianza pamoja na wewe, wakalikomalia, wakaliendelea, wakaweza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano, Mama Meliki, ulikuwa unajifunza kupiga kinanda tangia mwaka jana, mpaka ulikuwa na bidii, hata pale dukani utamkuta anapiga kanini ka kinanda. Alikuwa na bidii hiyo, anaondoka hapa na kabajaji na kinanda kimoja kilikuwepo dukani kabisa. Kila siku nilikuwa nasikia wanaambia kishapo, sijui kishapo, sijui s nini nini, sijui kiesi, sijui nini nini. Nilikuwa naona anapiga mpaka niliwahi kumrekodi kawimbo kamoja anaimba, hiyo ilikuwa inaenda kabisa, lakini hilo jambo aliliacha mpaka leo hii yamkini hayupo hata kwenye ile hatua aliyokuwa nayo kipindi kile. Bwana Yesu asifiwe. Najaribu kutolea mfano ili ujue utofauti wetu na wale walioweza ni bidii. Maanake kama angeendelea na bidii ile ile na moyo ule ule, angelikomalia hilo jambo, leo ni mwaka mmoja na kitu asingelikuwepo hapa alipo. Wangapi wananielewa? Mama Meliki anielewi. Haleluya. Ninazungumzia bidii. Bidii ni hali ya kulazimisha jambo hata kama moyo wako unagoma, ufahamu wako unagoma, unalikomalia tu mpaka linakuwa. Yaani hali zote zinagoma kabisa. Yaani hali inakwambia lala, hali inakwambia lala, kwanza kuna manyunyu, lakini bidii inakwambia amka uende shuleni, amka ukalime, amka mbona jua ni kali, fanya. Mbona hali zote zinakuwa zinagoma. Ndio maana tukisema mtu mwenye bidii ni mtu anayelikomalia jambo hata kama hali zote za kukatisha tamaa ziko juu ya fahamu zake, juu ya mwili wake, lakini yeye analikomalia. Na mtu mwenye bidii sana, huyo ndio utasikia alikuwa anachoma mahindi pale, baada ya mwaka mmoja miwili mitatu tayari anaduka eneo fulani. Nini? Hili jambo alilikomalia sana. Walikuwako wauza mahindi wenzie, walijaribu kuchoma naye mahindi wakaacha. Hiyo ndiyo bidii. Sasa kipengele kikubwa ambacho sisi tumefeli kwenye mambo mengi, au mchawi kabisa, mchawi yani achana yule ambaye anarukaga kwenye ungo, yani achana na yale maroho, unasema maroho ya ukoo yamenifunga. Lakini shetani, hata pia shetani anaweza akazuia mafanikio, lakini usimruhusu azuie bidii. Akikuzuia bidii, ameua kila kitu kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Tumezungumza bidii ni ile hali ya kulikomalia jambo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ngoja tusome kwanza kidogo, sije ukasema tu mchungaji amekuwa tu mwanafalsafa au amekuwa kansela tu, hata hazungumzii masuala, hazungumzii hata Biblia. Mithali 10 mstari wa 4.
Kitabu cha Mithali sura ya 10 na mstari wa 4 anasema, atendaye mambo kwa mkono mlegevu
Ehe. Atendaye mambo ya udhaifu, atendaye mambo ya uzembe, ehe,
huwa maskini.
huwa nani?
Maskini.
Huwa amerogwa.
Hapana.
Amerogwa huyu.
Hapana.
Roho za miungu zinazuia mafanikio yake.
Hapana.
Anahitaji mafuta ya mwamposa.
Hapana.
Anahitaji nini? Atendaye mambo ya ulegevu, huyo atakuwa masikini, hata kama atakuwa kanisani, hata kama atakuwa kwa mganga wa kienyeji, hata kama atakuwa kwa nabii. Atendaye mambo ya ulegevu, Biblia ikisema imesema, huyo atakuwa masikini. Hapo umeona mafuta ya Mwamposa, aende kwa Mwamposa, aende akatabiriwe nyota, akaambiwa nyota yako imeibiwa. Atendaye mambo ya ulegevu, mambo yote ukiyafanya kwa ulegevu huwa hayafiki.
Mstari unasema hivi, nilipita karibu na shamba, nilipita karibu na shamba la nani? Nilipita karibu na shamba la nani? Kumbe lote limefanyeje? Limeota miiba. Unajua kitabu cha Biblia ni kizuri sana. Hebu mbele yako, wewe unasoma Biblia hata kama huna mpango wa kwenda na sisi mbinguni. Itakusaidia tu hata hapa duniani. Hata kama huna mpango wa kwenda mbinguni. Biblia inasema nilipita karibu na shamba la mvivu. Shamba la mvivu. Kumbe lote limeota miiba. Limeota nini? Miiba. Halafu akaongezea hapo na misali akasema, nikagundua bado kulala kidogo, kukunja mikono kidogo. Yaani yeye kesho bado, yani si nilalepo tena. Nilalepo tena. Sehemu nyingine sema mzembe ni kama mlango, ni kama bawaba za mlango. Hiyo ni misali. Anasema mzembe ni kama bawaba za nini? Za milango. Yaani ushawahi kuziona bawaba za milango? Zenyewe unaenda taratibu taratibu. Mtu aliye wa taratibu kwenye mambo yake, mara nyingi huyo ndo tunamuita ni mlegevu asiyekuwa na bidii. Haleluya. Atendaye mambo ya ulegevu, Biblia haijamficha, huyo atakuwa masikini. Sasa kwa kipande kikubwa au kwa kipengele kikubwa, Wakristo wengi au watu wengi tumefeli kwa sababu ya uzembe. Lakini pia ujue hata ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Yaani ukiwa mzembe, maana yake hata kuona ufalme wa Mungu kwako ni kazi. Hata kuona ufalme wa Mungu haiwezekani. Kama umekuwa mzembe maisha haya tu ya duniani, wewe kila siku ni kuzurura, kila siku ni kuzurura, nyumbani hamna chakula, yaani hauonekani uko kwenye harakati fulani ambazo zinakupa bidii. Wewe unasema tu mimi nitaenda kanisani, lakini mtu mzembe hata kanisani ni mzembe, yaani ni mzembe kila eneo. Mtu wa namna hiyo hata kuona ufalme wa Mungu ni vigumu. Ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu, na wenye nguvu ndio watakaouteka. Hata huko mbinguni unakoenda, ukiwa mzembe mzembe katika mambo ya kimungu, ukiwa dhaifu dhaifu kwenye maombi ni dhaifu, kila kitu wewe uko nyuma nyuma, hata kwenye ufalme wa Mungu una asilimia nyingi za kutokuenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo yamkini bidii tutaiangalia, bidii tutaiangalia, maana ukitaka kuamini hata kwenye Biblia andika neno bidii, andika tu kama kuna sehemu pa kusearch kwenye Biblia yako, andika search neno bidii, halafu uone maandiko yalivyo mengi yanavyoizungumzia bidii. Baba, naonekana kweli na hili giza baba, sitakuwa kama vile kwa Mungu. Baba, bora umenikumbuka. Mhubiri 10, Mhubiri 9 mstari wa 10. Au anza mstari wa 6.
Mhubiri sura ya 9.
Sura 9 mstari wa 6.
Sura ya 9 mstari wa 6 anasema, mapenzi yao na machukio yao.
Mhubiri sura ya 9 au soma Mhubiri 11 sura ya 6.
11. Kitabu cha Mhubiri sura ya 11 mstari wa 6 anasema, asubuhi panda mbegu zako,
Asubuhi kunapokucha panda mbegu zako.
wala jioni usizuie mkono wako.
Jioni ulale.
Hapana.
Ukipanda utulie.
Hapana. Hapana.
Ukishapanda tu asubuhi tayari, si ndio? Asubuhi panda mbegu zako, jioni usizuilie mkono wako. Maana yake asubuhi fanya na jioni fanya, likomalie jambo mpaka uhakikishe hili jambo limekuwa. Asubuhi Panda mbegu zako, wala jioni usizuilie mkono wako. Ehe, endelea.
Kwa maana wewe hujui ni zipi zitakazofanikiwa,
Hujui ni zipi zitakazofanikiwa.
kama ni hii au ile.
Wewe ndio maana kwambia hivi, mtu mwenye bidii, shetani anaweza akazuia baraka ya mtu, lakini hawezi akaizuia bidii, kwa sababu kila anapoziba hapa, huyu mtu anapambana tena kutafuta njia nyingine, anapambana tena kutafuta njia nyingine, au unashangaa tena ametokea eneo lingine. Unaziba hapa, huyu mtu hakati tamaa, huyu mtu anaendelea kufanya, na shetani anamwogopa sana mtu anayefanya tena na tena. Unafungua kazi hii, shetani anazuia. Usichoke, kesho tena kafanya nyingine. Fanya biashara hii, imeshindikana, fanya hii. Fanya kazi hii, imeshindikana, fanya hii. Hakikisha unafanya. Na Biblia inasema yatendeni, fanyeni mambo yote, shikeni lililo jema. Nini?
Jaribuni mambo yote.
Jaribuni mambo yote, lishikeni lile jema. Jaribu mambo yote, yanaposhindikana jaribu mpaka uhakikishe liko jema ambalo limetokea. Yajaribuni mambo yote, lishikeni lililo jema. Unajua ni kwa nini unajaribu? Unajaribu inashindikana, unajaribu inashindikana. Kwa mfano wako watu hapa wanaweza kusema mimi bana, maisha magumu sana, maisha magumu sana. Yaani mimi bana, mimi yani sijui ni wa hivi hivi tu. Yaani mimi sielewaki. Swali la kuuliza, ulishafanya biashara ngapi? Tulete hapa biashara. Ulishafanya biashara ngapi mpaka useme imeshindikana? Ulishafanya vitu vingapi mpaka useme imeshindikana? Hamna, mimi yani mimi tu nini, ulishafanya vingapi? Ndio maana mtu mwenye bidii mimi namuogopa sana. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana mimi kama mimi wanaonijua, nimefanya vitu vingi. Nimefanya vitu vingi sana. Yaani nimefanya vitu vingi. Ukiniambia boda boda nitakwambia. Ukizungumzia mchele nitakwambia. Ukizungumzia kuchana mbao nitakwambia. Kuuza mbao nitakwambia. Mimi mpaka nilikuwa nauzaga dagaa. Kuna nikasikia sijui dagaa hizi, sijui Chima Boys zina faida. Huyu hapa dada alikuwa ananikaangia. Nikawa nanunua dagaa kuna nasambaza vijijini. Vitenge nimeuza, simu nimeuza, nimesajili line. Yamkini tu nilivyotaja hivi wewe hata hujafikia. Hivi tu nilivyovitaja wewe hujafikia. Lakini wewe uko sehemu tu, bana mimi alishashindikana. Yaani mitumba nimeuza. Mihogo nimeuza, maharage nimeuza, mahindi nimeuza, karanga nimeuza, jojo stendi nimeuza. Nilishajaribu mengi. Kwa nini? Nilikuwa najaribu vile mpaka nikipate kile kitu ambacho kitanipa faida au kitakachonisogeza mbele. Jaribuni mambo yote, lishikeni lililo jema. Watu wengi sana huwa hatuna tabia ya kujaribu. Kimoja tu kikifa naye anafia pale pale. Nini? Nyuma ya kile kitu kilichoko ni uzembe. Asubuhi panda mbegu zako, wala jioni usizuie mkono wako, kwa maana hujui ni mbegu zipi zitakazoota na zingine zitakufa. Maana yake ni kwamba ziko kazi ambazo zinaweza zikafa, lakini ziko kazi ambazo zinaweza zikakutoa. Maana yake ni kwamba usikariri jambo hilo moja. Usikariri jambo moja. Furukuta, yani watu wakujue ni machachari, mwanaharakati haushikiki, haukamatiki. Walikuwa kujua muuza mayai, mayai yakashindikana. Leo unauza hiki, leo unauza hiki, leo unafanya biashara hii, leo uko pale. Ukiwa na bidii za namna hiyo, na kuhakikishia kwa mujibu wa neno la Mungu, mkono wa mwenye bidii ndio utakaofanyeje? Kwani ni mimi nimesema? Si Biblia? Maana yake ni kwamba mchawi wa maisha yetu ni bidii. Ndio maana hata sisi ambao tuliacha shule, tulioacha kusoma, ulikuwa ni uzembe tu. Ulikuwa ni uzembe, ila wenye bidii walikomaa. Ziko hesabu zilizoshindikana, sisi tukaachana nazo. Watu wengine walikuwa wanazikokotoa mpaka wanatumia swali moja linajaa pale kwenye daftari. Wanasolve maswali bila kutumia, sijui wanasema ni Pythagoras over 4, sijui ni nini huko. Tajua wenyewe huko wasoma. Yaani analifafanua lile swali linajaza kwenye karatasi. Ila sisi tunaona michoro mengi hivi, kwani natafuta nini?
Uzembe. Watu walikuwa wanasoma mpaka wanakanyaga maji kwenye nini? Kwenye beseni la baridi, alafu wanaweka na barafu ili usingizi usije. Ndio maana mtu kama huyo, wewe tu ukifurambute kama mimi hapa, unatokea kwa za kutokea. Jana umelala, mwenzio ameshinda na kaza mzuri, uje usimame naye kwenye mtihani, halafu tunaanza kutegemea Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu wanatuita wachungaji, njoni niwaombee mkafanye mtihani. Anakuja kuyaombea milokole mizezeta, ni vilaza, haina bidii yoyote. Baba tuombee. Nakataa zero, mchungaji anakataa zero zote, hamtapata zero. Imeandikwa mtakuwa vichwa, hamtakuwa mkia, utakuwa kichwa ukifuata kanuni iliyo kwenye Biblia. Na kanuni ya kwenye Biblia kuwa kichwa ni bidii. Wewe unakuja kusema, baba ulisema nitakuwa kichwa. Unaweza ukawa kichwa hata cha punda. Kwa sababu gani? Haujafuata kanuni na desturi kwamba bidii ndio itakayonipeleka pale. Bwana apewe sifa. Mwalimu, wewe unapiga sana kinanda. Yaani hata vidole tu. Ulipokuwa kule mbele ulikuwa unachanganya vidole mpaka wakina mguu wakasema, unapigaje vidole mbona uko chako? Hawajui kama unakaa bidii. Mimi nakuonaga tu siku nyingine ulishaikuwa hivyo, unakuta tu anapiga duru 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 duru. Yaani zoezi la vidole, si ndio? Mpaka saa 6 saa ngapi? Mtu kama wewe, mimi tu nije nianze kuchezesha vidole hivyo, nitakuwa naigiza, nitakuwa ninasema uongo. Ila kilichokufikisha hapo ni bidii na sio leo. Na usije ukatamani siku moja uwe kama Mwalimu Yakobo. Mwalimu Yakobo asema una miaka mingapi unapiga kinanda? Miaka 4. Anakaa na kinanda, analala na kinanda, anaamka na kinanda. Halafu wewe tu kinanda unakionaga mara moja kwa mwezi. Nataka nipige kama Yakobo. Unajidanganya, huna imani. Na imani sio hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nishakwambia imani iko karibu sana kiburi. Ila jua neno la Mungu ni kanuni na desturi. Ni kanuni na desturi. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo ili ufike malengo, ili ufanikiwe, hakikisha unakuwa na bidii na juhudi. Ila wengi waga hatuna bidii, hatuna juhudi. Hata tunapofanya kazi zetu, tunafanya kazi kwa ulegevu sana. Mimi nikwambie kwamba watu wa kanisani ilikuwa inatakiwa tunakuwa watu wenye akili sana, watu wenye akili ya kushangaza, kwa sababu tunafanya hizi ibada ili tuyapate maarifa. Maarifa hayo ni maarifa ya kuishangaza dunia au kuyashangaza mataifa. Wanakuwa wanajiuliza huyu mtu anawezaje? Wakija kukuangalia wanakuja kugundua ni mtu wa kanisani, lakini sivyo lilivyo. Kanisa la leo liko nyuma sana, linaibisha sana. Ukimpa kibarua utacheka, ukimweka kazini utacheka, ukimweka popote utacheka. Anaaibisha, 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 anaaibisha na tena. Lakini Biblia imetutaka uwe na bidii. Uwe na bidii. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Wangapi wananielewa? Wangapi wanasema nahubiri ya mwilini? Baba, mchungaji anahubiri tu ya mwilini. Angetuambia sisi somo la kwenda mbinguni. Somo la kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Mbinguni hauendi bila bidii. Endelea kusoma hiyo. Endelea kusoma. Soma mpaka 10.
Hiyo Mhubiri.
Mhubiri tu soma hiyo mpaka mstari wa 10.
Anaendelea kusema mstari wa 6. Maana kama anasema asubuhi panda mbegu zako, wala jioni usizuie mkono wako, kwa maana wewe hujui ni zipi zitakazofanikiwa, kama ni hii au ni hii
Ndio. Kumbe zipo zinazofanikiwaga na zipo Bwana Yesu asifiwe.
ambazo hazifanikiwi. Amen.
Mbona Mama Eliji, zipo zinazofanikiwa na zipo zingine, kwa maana haujui ni zipi zitakazofanyeje.
Zitakazofanikiwa.
Hujui kuna yani, hata ngoja nikwambie sasa, usipojionesha hauwezi kuonekana. Sio, unanielewa? Usipojionesha hauwezi kuonekana. Naam, hautaonekana milele. Biblia inasema jitahidi kujionesha. Jitahidi kujionesha ya kuwa umekubaliwa. Jitahidi Yako. Lakini mtu mzembe hawezi kukivumbua kilichomo ndani yake. Jitahidi kujionyesha ya kuwa umekubaliwa. Ukiwa mzembe kushika maiki, hatutakujua kuwa una maiki, una sauti nzuri. Hatutakujua kuwa una sauti nzuri ya kwamba ukiimba tu uwepo wa Mungu utashuka. Nini? Ni mzembe wa kushika maiki. Kumbe Mungu alishaweka sauti mle nzuri, halafu wewe umekaa nayo ndani. Tukikwambia mtumishi, njoo basi uimbe, mimi naogopa. Mimi naogopa. Nini? Mzembe tu. Lakini ukikifanyia zoezi, yamkini wewe una sauti nzuri, una sauti nzuri, kiko kitu ambacho Mungu amekiweka ndani yako. Ndio maana na wewe ulizaliwa, kuna kitu ulichonacho wewe, kama ilivyo fingerprint ambayo fingerprint yako hana mtu mwingine, yako mambo yako ndani yako, hana Isaki, hana nani, yako kwako mwenyewe. Ulishawahi kujiuliza? Unaambiwa kwenye mwili wa binadamu kuna vitu vingi sana ambavyo hatuendani. Kuna vitu vingi sana ambavyo hatufanyeje? Haviendani. Kuanzia hata fingerprint. Kuna mtu mmoja alifanyaga research, akakusanya fingerprint zote tangu waanze mfumo, tangu alipogundua fingerprint, akakusanya fingerprint miaka na karne zote, akasema hakuna hata fingerprint moja inayoendana. Hakuna, yani mpaka wale waliokufa. Hiyo ni identity yako, ni kitambulisho chako. Yani mimi fingerprint yangu hii, watoto wangu watafanana, wanaweza akachukua, wanaweza kuwa DNA yangu, si ndio? Lakini viko vitu ambavyo ninavyo mimi mwenyewe, viko vitu ambavyo unavyo wewe mwenyewe, viko vitu ambavyo unavyo wewe mwenyewe, lakini hautaweza kuvivumbua kwa sababu ya kitu kinaitwa uzembe. Anaposema jaribuni mambo yote, jitafute mpaka ujipate. Jitafute mpaka ujipate. Jaribu, liko jambo utalifanya tu, yes. Mambo yanakuwa sema, aha, kumbe mimi. Tayari. Jaribuni mambo yote, lishikeni lililo jema. Ujitafute, ujipate, ujue mimi ni mtu wa namna hii. Kuna watu hapa wana akili kubwa sana ya kilimo, wana akili kubwa sana ya biashara, ila hawawezi kufanya biashara, hawawezi kulima. Wana akili kubwa sana ya jambo fulani, ila hawana uwezo wa kulifanya hilo jambo. Nini? Ni wazembe. Ndio maana mtu mwenye bidii, unajua ni kwa nini hutajirika? Unajua ni kwa nini hufanikiwa? Unajua ni kwa nini huweza? Ni kwa sababu kwenye bidii yake kako kakipande atakako kagusa kayeni mwenyewe. Nilikuwa nacheka sana na mtumishi wa Mungu hapo, mtumishi Sospita. Kuna dogo mmoja sijui anaitwa nani wa mtandaoni kule. Sasa Elon Musk ni tajiri wa dunia, si ndio? Ni tajiri wa dunia. Sasa utajiri wao wengi sana wamewekeza kwenye teknolojia. Sasa unapozungumzia Elon Musk ni mtu ambaye nishati, masuala ya anga anga ndio aliotengeneza magari ambayo hayatumii umeme, hatumii mafuta. Yaani teknolojia yao iko juu sana. Sasa ni tajiri mkubwa sana, ndo tajiri wa kwanza wa dunia. Sasa kuna kakijana kamoja hivi kadogo tu. Kadogo tu. Miaka tu kama za kina faida faida hapo. Kenyewe kamegundua masuala ya maroboti roboti haya, kana teknolojia maroboti roboti. Sasa ni kitu ambacho kinaenda juu sana na kimeanza kuingiza fedha nyingi, mpaka Elon Musk akafuata akamwambia kama bilioni ngapi? Bilioni sijui 90 na ngapi? Bilioni 9.3. Dola bilioni 9.3. Ili yani ampe tu ule ujuzi nani? Elon Musk. Au kadogo kwa sababu kanajua ni cha kenyewe, cha kenyewe. Kamemwambia hamna mzee, asante, lakini ninaweza nataka kwamba ungeweza kutuuzia mtandao?
Yaani maana yake ni kwamba alitaka kama angeweza kununua vya kwake.
Nasema kwamba ni labda mimi ninunue mtandao wako wa X. Elon Musk akakaita tapeli.
Unajua jeuri ya nini? Kanajua hiki kitu nilicho nacho ni cha kwangu peke yangu. Wenzetu kule wazungu huwa wanajaribu sana kutafuta uwezo walionao binafsi. Ndio maana kule mtu akionekana ni genius, ana kitu fulani cha tofauti, huyo wanamchukua. Nini? Wakitaka avumbue jambo fulani, avumbue jambo fulani. Kuna mtu mmoja alikuwa anamsikiliza Mwangosi. Huyu Mwangosi, mtumishi Mwangosi akasema kwamba unajua zamani chuo walikuwa wanaendaga, yani mtu ukisikia chuo, ukisikia mwana chuo, kwanza lazima aweko na jambo fulani ambalo ameligundua, amelifanyia utafiti yeye na akaligundua yeye. Huyo ndo aliona fulani amemaliza chuo, lazima liweko jambo ambalo ameligundua, tofauti na vyuo vya leo. Vyuo vya leo nakuta tu mtu anasoma ya wengine. Roda anasomea pharmacy, ila anasomea kuuza Chlorphenicol, Paisisi inasaidia nini, ila hafundishwi kutengeneza dawa ya kutoa mafua. Unaona, anafundishwa tu kuelezea aina ya madawa na miandiko ya moja miandiko inanikeraga ni ya madaktari. Mosawe ni ya madaktari, mna miandiko migumu alafu si mnatakaga msome wenyewe. Sasa hata haieleweki. Mimi namsema sio kwa sababu pia ni dokta. Sasa unakuta ni miandiko tu na kuuza aina fulani za madawa, ila hawagundui dawa fulani inaweza ikafanyeje ikatoa ikatibu mafua. Bwana apewe sifa. Lakini kwetu wenzetu wanajaribu kukionesha kile alicho nacho yeye, kwa sababu Mungu mpaka anamleta mwanadamu mwingine na anakuja kwa fingerprint yake mwenyewe, anakuja kwa kitambulisho chake mwenyewe, maana yake liko jambo la kwake mwenyewe atakwenda kulifanya nalo litakuwa. Lakini mtu huyu ni mzembe. Lima basi, hamna. Sasa hivi wenzenu tunajiandaa kuvuna mahindi. Hebu muulize jirani yako, wewe utavuna wapi? Au mvua hii ilikuwa inanyesha tu ili kulowanishe. Wengine kwenye hii mvua tunapatia kwa utajiri. Si unaona kashamba hapo? Lakini mwingine mvua ilikuwa inanyesha tu ili kulowanishe. Nasema haya ili upate hasira. Nenda vijijini sasa hivi watu madada kule vijijini kule yamejaa raha tu, yanashona wakisi, yanashona nini, na mavijana kule yanauza tu mahindi kule yanafanya. Wewe mvua ilikuwa inaambulia kukulowanisha tu na kusema mparo wa maji umepita nyuma ya nyumba, nikazibe mparo, hauna hata harage moja. Bwana Yesu asifiwe. Nazungumza nini? Nazungumza bidii. Mimi nimekwambia tu kwamba bila bidii haufiki popote. Hakuna mtu aliyewahi kuwa mzembe alifika popote. Hakuna mtu aliyewahi kuwa mzembe dunia hii alifika popote. Hayupo. Kitabu changu nilichomalizia kukisoma kilikuwa kinasema hivi, tulikuwa tunaimba kawimbo, kama mnataka mali mtaipata shambani. Hapo ndo nilikalili. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake nini? Utaipata shambani. Haya, nenda sasa kwenye mashamba ya watu leo utaipata. Maana yake utalilima shamba litakupa mali. Utachimba duara utapata dhahabu. Utawinda mnyama utapata nyama. Lakini ukiwa mzembe, na kuhakikishia shetani atakuletea faraja ya kuwaona watu waliojenga kanyumba ni Freemason. Hiyo ndio faraja ya mtu aliyeshindwa. Rose Muhando alisema walioshindwa wana maneno mengi. Ukimkuta mtu pempe pempe tena rwambe impirijo nyingi ziko wewe ulikiona kiatu cha mama fulani leo, ndugu, tulikuwa tunaomba, wewe uliona na viatu. Mimi hata sikumbuki, yani mimi nilikuwa najua namuomba tu Mungu anipe nguvu nikatende sawa sawa, lakini wewe uliona mpaka na kiatu cha mtumishi fulani. Bwana Yesu asifiwe. Nazungumza bidii. Endelea kusoma hapo baba.
Anaendelea kusema, Kwa maana wewe hujui ni zipi zitakazofanikiwa, kama ni hii au ni hii.
Ehe. Kama ni biashara ile au ni hii, kama ni kazi ile au ni hii, hujui ni ipi itakayokufanikisha. Ndio maana hata ukiwa na jambo ukilikomalia kwa muda mrefu, uko pale pale. Jaribu njia nyingine, jaribuni mambo yote, lishikeni lililo jema. Hakikisha kawepo ka kitu. Kuna mtu mmoja alisema kwamba, kuna mtu mmoja aliandika kitabu, alisema kwamba mimi ili nipate kazi ya kufanya nilijaribu kufanya kazi 100 kwa muda wa miezi sita sita. Yaani anaijaribu kabisa, anaiona mpaka faida yake, halafu anaiacha. Anaenda tena anajaribu nyingine mpaka anaiacha. Sasa mpaka anasema kwamba nilikuwa, lakini nilikuwa nimeshajua kitu cha kufanya. Ndio maana kadri unavyozidi kupata hata hasara, ndivyo unavyozidi kupata experience, unavyozidi kupata ujuzi, ndivyo unavyozidi kupata uelewa wa jambo fulani. Kwa hiyo usichoke kujaribu jaribu, fanya mara nyingi, na jambo lolote ukitaka ufanikiwe lifanye kwa nguvu zako zote. Tutaisoma Biblia. Biblia inasema kila jambo upatalo kulifanya ulifanye kwa nguvu zako zote. Huo ndio ushauri wa Biblia. Yaani maana yake ni kwamba uwe unajimaliza,